Tamaa imekula maisha yako, tamaa imekula ujana wako, tamaa imemaliza afya yako, tamaa imeondoa thamani yako, tamaa imeharibu maisha ya vijana wengi, na watu wengi mumeingia katika namna nyingi mbaya za kuumiza, hata kuishi maisha ya aibu. Ni vibaya, ni uchafu hata kuyasikia, ni kwa sababu ya tamaa. Na tamaa hii imezaliwa kutokana na kupitapita humu mitandaoni, ambamo munaanza kuiga maisha ya watu, yaani maisha mengi ambayo vijana mnaishi, nyinyi mnaigiza, hamuishi katika uhalisia wenu. Yaani unajaribu kuishi kutokana na umemwona mtu fulani, umeona kitu fulani, umeona namna fulani za mitindo, namna fulani za maisha. Hayo ndiyo ambayo mnaishi. Sasa wengi mumejiingiza kwenye hatari kubwa, mumejiingiza kwenye namna nyingi za kuchoma na za kuumiza kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya tamaa. Tamaa imekufanya uwe na magonjwa mengi. Tamaa imekufanya uuze mwili wako. Tamaa imekufanya utafute pesa kwa njia haramu ili uwe na vitu fulani ambavyo vipo nje na uwezo wako. Tamaa itakuingiza kaburini. Tamaa itakuondoa duniani kwa namna dhaifu na kwa namna ya hovyo sana, ya aibu kubwa. Tamaa